Kwa kweli nimefurahi sana kuja kwenye hiki kiwanda cha kampuni ya Wilmar na waziri mwenzangu anayeshughulikia na viwanda na biashara. Kiwanda hiki kinanunua mpunga, kinaukoboa, kina ugrade, kufunga vizuri na kuuza. Kinauza ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa hivi masoko yao yako Kenya, yako Uganda, Rwanda, Zambia, na wanakusudia kuongeza uzalishaji na uuzaji kwenye nchi nyingi zaidi. Sisi kwetu kwenye kilimo ni muhimu sana kwa sababu mwaka huu sasa hivi tunazalisha tani milioni 3 za mchele na tunatumia tani milioni 1.3 za mchele. Kwa maana hiyo tuna ziada. Ili tuweze kuuza hiyo ziada, inabidi tuongeze ubora wakati wa kuuza kwenye soko nje ya nchi. Njia bora ya kuongeza ubora ni kuwa na kiwanda kama hiki ambacho wenzetu wanakiendesha, wanahakikisha kwamba mchele huu tayari kwa ajili ya kupika, huna haja ya kuokota okota mawe, urefu wake karibu unafanana, rangi yake inafanana. Na ndio njia pekee ya sisi kuweza kuuza ziada ambayo tunaizalisha. Kwa maana hiyo nilikuja na mwenzangu kuona kiwanda hiki na kuwasikiliza, tumewasikiliza kwa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro kuona matatizo ambayo walionayo, changamoto, na tutaendelea kutatua na tulishaanza kutatua. Lakini kampuni ya Wilmar ambayo ndio inaendesha kiwanda hiki ni kampuni ambayo mwenyekiti wake alikuja kumuona rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pale Ikulu, na wakaonyesha azma ya kuongeza uwekezaji, na Mheshimiwa Rais akaagiza tufanye nao kazi kuhakikisha kwamba wanaongeza uwekezaji hapa nchini. Wametueleza kwamba kuna maeneo mawili tayari wako tayari kuongeza uwekezaji. La kwanza ni katika ukoboaji wa mchele, lakini mpunga. Ili waweze kuongeza ukoboaji inabidi sisi tuongeze uzalishaji wa mpunga. Tumekubaliana tutaanzisha vituo vya pamoja kwa ajili ya kufanya mashamba darasa kwa ajili ya wakulima wetu, na wao na sisi tutasaidiana kutoa huduma ya ugani kwa wakulima wa mpunga namba moja, ili waweze kuongeza tija katika uzalishaji. Sasa hivi hekta moja kwa wastani sisi tunapata tani 2 za mchele, za mpunga, tani 2 za mpunga. Lakini wenzetu kama Thailand wanapata tani 8 za mpunga. Sasa wenyewe wanapata tani 8 kwa sababu nyingi, ikiwa ni pamoja na umwagiliaji na kadhalika. Sasa sisi tunataka tuongeze kutoka tani 2 za mpunga kwenda zaidi 3, 4, 5, ili bei hii tunapeleka kwenye soko Kenya na sehemu nyingine tuweze kushindana na mchele unaotoka Pakistani, unaotoka India, unaotoka Thailand na kadhalika. Kwa hiyo tumekubaliana hilo, tutafanya kazi pamoja na tumeshawaandikia wenzetu TAMISEMI kuainisha maeneo ambayo tunataka kuanzisha hayo mashamba darasa. Namba 2, wanataka tuwasaidie maeneo ya kuwa na collection center ya kununua mpunga, kuhifadhi kabla ya kuleta viwandani. Maeneo hayo nayo tumeshaainisha, tumeshawasiliana na TAMISEMI ili maeneo yote ambayo watu wanalima mpunga watawasaidia kuchukua mpunga, kuukausha, kuhifadhi, watanunua ili walete hapa kwa ajili ya uzalishaji. Kwa upande wao wenyewe wametuonyesha maeneo ambayo wataongeza kiwanda hiki ukubwa wake. Kwa kitaongeza ukubwa sana kiasi kwamba wakati sisi tunaongeza uzalishaji na wenyewe wanaongeza ukoboaji, na sisi tunafikiria kama alivyosema Mheshimiwa Profesa Mkumbo, ili tuweze kukamata soko zima la Afrika baada ya sisi kusign Continental Free Trade Area Agreement ya Afrika. Sehemu nyingine ambayo wako tayari kuwekeza ni katika mchikichi. Wakati kwenye mpunga hawana interest kabisa ya kulima, wanasema hawataki mashamba, wanataka wasaidie wakulima walime wenyewe. Kwenye michikichi modo yao wanakuwa na shamba moja kubwa, halafu wanasaidia wakulima wengi wengine waweze kuotesha michikichi kama outgrower system, halafu wananunua matunda yake kwa ajili ya kukamua. Na ili kuliona wanalofanya hivyo, kesho mimi na Bwana Sachin hapa na mkuu wa mkoa wa Kigoma na maafisa wengine tunaenda Uganda kwenye shamba lao kwenda kuangalia wanavyojipanga katika uzalishaji, ukuzaji wa michikichi ili kuwa na industrial production ya mafuta ya mawese. Sasa sisi wanasema na kila siku tunaambiwa, sijui kama ni kweli, kwamba asili ya michikichi ni Kigoma. Lakini sasa tunanunua mafuta ya mawese kutoka Malaysia, wanauza ni kampuni hii, tunanunua kutoka Indonesia, tunanunua, huenda tukanunua kutoka Uganda kama tusipojipanga sisi wenyewe. Kwa hiyo tungependa tukaangalia wanachokifanya pale Uganda katika kilimo cha michikichi. Tunaenda na mkuu wa mkoa wa Kigoma, afu tuangalie kwani tunaweza tukafanya nini tusije tukaachwa nyuma. Na kila mara nasema tunatumia nusu trilioni ya fedha zetu kila mwaka Kuagiza mafuta ya kula kutoka nje, na mafuta mengi tunayoagiza ni mafuta ya mawese wanaozalisha kampuni ya Wilmar kule Malaysia. Tungependa uzalishaji huo ufanyike hapa nchini ili hiyo nusu trilioni izunguke ndani ya uchumi wetu. Asiyejua umuhimu wa nusu trilioni akumbuke tumekopa trilioni 1.3 IMF. Sasa hivi kila sehemu ya nchi kuna shughuli zinaendelea, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa zahanati. Kwa hiyo tunapopoteza nusu trilioni kila mwaka kuagiza mafuta nje, tunapoteza fursa kubwa sana ya kuongeza kipato kwa wakulima, kipato kwa wafanyakazi, kodi ya serikali, sesi na kadhalika. Kwa hiyo tumefurahi sana tunavyoona uwekezaji wa kampuni ya Wilmar, tutashika nao mkono. Sehemu ya tatu tumewaambia waongeze kiwanda cha kufanya solvent extraction kwa ajili ya mafuta ya kula ya alizeti, soya, na wametuambia hata kwenye mchele, lakini wametuambia watafanya hivyo tu endapo tutaongeza uzalishaji wa malighafi. Wanaona uzalishaji wa malighafi wa alizeti na soya tena ni mdogo sana, lakini tukiweza kuongeza sana uzalishaji wa alizeti, tukaongeza uzalishaji wa soya, na wenyewe wakiongeza kiwanda chao hapa, basi wataleta mashine kubwa ya kufanya solvent extraction kwa ajili ya kutengeneza mafuta ya alizeti, mafuta ya soya na mafuta ambayo wanatuambia ni bora sana duniani, sawa na mafuta ya olive, mafuta yanayotokana na mchele. Basi hayo tu ndio nataka kusema. Kwa kweli tunafurahi sana mwenzangu Profesa Kitila Mkumbo. Sisi kwenye kilimo tunawategemea sana wenye viwanda kwa ajili ya masoko, kwa sababu tunataka mazao yetu yachakatwe. Na mwenzangu Profesa Mkumbo anategemea sana sisi kwenye kilimo kwa ajili ya kupata malighafi. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kama mapacha.
Nashukuru sana nimepata nafasi hii pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kutembelea kiwanda kikubwa kabisa cha kuchakata mazao ya mpunga, na nafurahi kwa sababu moja, kwenye sera ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwenye kipaumbele namba 1 ni kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo hii ni moja ya eneo ambalo tunaongeza thamani kubwa sana kwa upande wa mazao haya ya mchele na mpunga. Kiwanda hiki ni kikubwa kwa sasa, wamenieleza kwamba wanaweza kuzalisha tani 320 kwa siku na wana mpango wa kupanua mara 4 ya kapasiti hiyo, lakini wameshawekeza zaidi ya dola milioni 20 hapa na wana mpango wa kuongeza uwekezaji mwingine dola milioni 30. Namba mbili, hii ni moja kwa moja wale ambao bado wanashaka tunapozungumzia kujenga Tanzania ya viwanda. Ni muhimu, na bahati nzuri waandishi habari mpo hapa, ni ushuhuda. Kiwanda hiki kimezinduliwa na Mheshimiwa Rais mwaka jana, marehemu Rais Magufuli, na sasa kinazalisha na kinazalisha kwa kiwango kizuri katika ubora ambao unakubalika kimataifa. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana kwa sisi wa Wizara ya Viwanda na Biashara ni ukweli kwamba kuna Watanzania ambao wana wasiwasi kwamba viwanda vyetu haviwezi kushindana katika ngazi ya kimataifa. Kiwanda hiki mazao yao mengi wanaozalisha hapa wanaweza kuuza nje, na kwa sasa wanauza nje Kenya, Rwanda, Zambia na nchi zingine hapa Afrika. Hiyo maana yake ni kwamba ule mpango wetu wa kujiunga na eneo huru la biashara la Afrika ambapo tumeshajiunga katika wanachama 54, maana yake na sisi tunavyo viwanda ambavyo vitatusaidia kuhakikisha kwamba tutakuwa na mazao ya kuuza nje ya nchi. La mwisho ni swala la ajira. Tumeweka mkazo mkubwa sana sisi katika serikali kuona kwamba lengo la viwanda ni hatimaye wananchi wetu waweze kuajiriwa, na kiwanda hiki kwa hapa tu kinaajiri watu wasiopungua 160. Sasa kawaida kwenye viwanda kama hivi inakuwa na mnyororo mrefu, wakulima, watu wa umwagiliaji, watu wa transport na kadhalika. Kwa hivyo watu wengi sana wanategemea kiwanda hiki. Lakini la mwisho nitoe wito kwa Watanzania. Lengo la serikali ni kuona kwamba tunakula tunavyozalisha na tunazalisha tunavyokula. Kwa hivyo wawekezaji ambao wanawekeza hawa ni muhimu sana. Nimeambiwa mchele huu bei yake ni rahisi kuliko mchele wa mtaani, lakini mchele huu unauchukua kama ulivyo hapa moja kwa moja jikoni unapika. Huna sababu ya kuchambua, huna sababu ya kupembua, huna sababu ya kutoa mawe. Kwa maana ya ubora, ni mchele bora kwa afya, lakini pia kwa uchumi wetu. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwapongeza sana wenzetu ambao wamewekeza hapa, na sisi kama serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaenzi na kutekeleza sera na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuweka Mazingira mazuri kisera, kisheria, kikanuni na miongozo kwa upande wa wafanyabiashara hapa Tanzania, ili wafanye biashara zao kwa uhuru, kwa usalama na wapate faida. Na wakipata faida na sisi tutalipa kodi zetu kwa furaha na uchumi wetu unaendelea kukua zaidi.